Tunakumbuka Julai 13 aliandika barua ya wazi ya kujiudhuru kwenye nafasi yake. Jana waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Tanzania Balozi Mahamud Thabit Kombo alisema kuwa taarifa ya Humphrey Polepole mamlaka zitakuja kuzungumza baada ya kuwa taratibu zimeshakamilishwa. Na ni baada ya kuulizwa swali, maana baada ya Humphrey Polepole kufanya alichokifanya, mamlaka hakuna ambacho kilikuwa imezungumza mpaka huo muda.
Hivi kwenye mwandiko hapo mhariri nimesikia hatma.
Mambo bado.
Inahitajika. Hatma inahitajika.
Mi naona kama mwamba amelazimisha.
Mimi naona kama yeye ashamaliza.
Ashamaliza yeye.
Na ashamaliza, yuko huru. Anachapa tu sasa hivi. Nilikuwa nasikia jana nahojiwa na moja ya waandishi ama watangazaji malejendari tunasema. Jenerali Ulimwengu, sio?
Ndio.
Anamuuliza uko wapi Polepole?
Sasa
Sasa
akasema wewe unaimba.
nipo Tanzania. Na muda sio mrefu nitakuwepo Mzizima hapo. Mimi naona yeye ameshamaliza.
Sasa mamlaka bado haijamalizana naye.
Hivi ndo nawaza sasa kwenye hatima hiyo, mamlaka zinaweza kumwambia rudi Cuba ukaendelee na majukumu.
Inawezekana.
Kwenye kujiuzuru, kwenye kujiuzuru kuna mambo mawili, unanielewa? Kuna kukubaliwa na kukataliwa.
Ndio.
Lakini sasa kwa nature ya njia ambayo Polepole ameshaitumia ina moja sasa pale ni kwamba yeye alikuwa anataka hiyo itokee ndio iwe hivyo.
Ndio. Yes.
Yaani unajua
Yes. In Kitangala's voice, over his dead body, yani kwa namna yoyote ile, si ndio?
Yeah.
Sasa swali langu lingine ni hii hatma, of course amezungumza Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Kombo hapa.
Yeah.
Hii hatma imekaa kwenye maeneo gani? Kwa sababu najaribu kuangalia aidha kitaifa lakini pia ndani ya chama. Huku kitaifa mimi huku nasubiri tu, ni swala la wakati.
Yeah.
Pengine hatma, ukisema hatma ndani ya chama chake anachotoka cha siasa.
Yeah.
Huku ndo naweza kusema nasubiri hatma.
Okay. Nadhani kwa alichokuwa anakizungumzia Waziri Kombo, yeye alikuwa anazungumzia kwa taifa, kitaifa.
Aye kitaifa, aye kitaifa, sasa huko sasa huko ndo tunatoka.
Kwamba labda
Yaani unajua
tutegemee kuona balozi mpya, lakini pengine kuna siku tulihoji ataachiwa ile title ya ubalozi au itachukuliwa. Pengine ndio ile heshima ya balozi.
Ile heshima ya.
ile achana na ile nabaki nayo. Ila nabaki nayo. Yaani issue ambayo mimi bado kwa Tanzania huaga tunakuja tunajisababishia vitu vingi.
Ngoja tusubiri.
Kwa maana kwamba huwa tunachelewa kuiambia jamii. Umeelewa? Tunachelewa. Kwa mfano, barua ya Polepole sasa hivi na siku ngapi? Na mpaka leo mamlaka hazijatoa.
Waziri amesema yeye pia aliiona mtandaoni kama ambavyo umeiona wewe.
Mimi sidhani kama yeye anaweza kawa ni mnywaji Polepole, kwamba alikuwa
Hem, ngoja. Ngoja. Waziri anamwakilisha nani?
rais.
Mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki maka ndo diplomasia yenyewe.
Ndio.
Yeah.
Si ndio? Akishasema Kombo amesema aliyemteua.
Kwamba hata kwa
Maana hata rais hajui, naye ameiona tu. Sio?
hiyo inawezekana hata yule Polepole ni AI Huyo ambaye anazungumza.
Ai.
Na ile barua unaweza kukuta wali haki account. Si wifi inakuwa, ngoja nikwambie, nikupe story inaweza ikawa hivi.
Sasa ndo hapo mkuu tunasema watu watoke immediately waseme taarifa.
Sasa pale inawezekana wamehaki
Yeye anasema haikuelekezwa kwake.
Eh?
Yaani barua ilielekezwa kwa rais. Hakukuwa na nakala ambayo inatakiwa ipite kwa waziri. Pengine yeye ndo anaona hiyo ndo sababu yeye kutokuwa na hiyo nakala ya barua mpaka leo.
We.
Yaani simeandikwa kwa rais. Kwani yeye si anamwakilisha rais?
Ndio.
Haya, ameona kitu ambacho kinaleta sintofahamu. Si anamuuliza mkubwa wake.
Kwa sababu hizi embassies hizi ziko chini ya wizara hiyo.
Bosi.
Ndio.
Mimi kuna wakati napata ukakasi. Inawezekana ile ni AI, ile Polepole ni AI.
Bwana we.
Kuanzia barua na hizi interview ambazo anafanya.
Wewe bwana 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 bwana.
Bwana wewe, bwana we, bwana we.
Yule ni yeye.
Mna yule ni yeye bwana we.
Mbona anakuwa kama kwenye handaki? Unaweza kukuta amechapa AI.
Kwani mtu kukaa kwenye andaki ni vibaya?
We kwani ukuona hapa katikati video ya AI inatembea, watu wazito wameitumia?
Sasa kwenye presi zake sio? Unaweza ukasema ni AI. Nimekuambia hapa amefanya mahojiano na The Chanzo, si ndio? Kwenye exclusive, I mean, General Ulimwengu exclusive on The Chanzo. Unataka kusema kwamba General alikuwa anahojiana na robot?
AI. Hata jenerali anaweza akawa.
Kwamba nao wameingizwa mkenge.
Wameingiza mkenge.
Sasa kama waziri anakuja anasema na yeye aliona mtandaoni, kipi ambacho kipo? Sisi kama
Haya, mimi narudi kule kule. Sisi tuna kawaida ya kukataana sana. Nchi zetu hizi tuna kawaida sana kukataana, alafu mwishoni ukweli unakuja unawekwa bayana. Unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hili wacha lisalie tu kwa swala la muda, ingawa wakati mwingine pia mambo kama haya ndo hayo yanafanya wananchi wapoteze imani na wenye mamlaka.
Changamoto.
88.5 Shamba FM.